Leo nina swali tena kwa ndugu zangu. Nina swali kwa mashekhe. Nina swali kwa mashekhe zetu na maulamaa wetu. Mashekhe zetu mmekuwa mkitueleza ya kwamba Yaajuj wa Maajuj wamefungiwa. Wamefungiwa wapi? Kwenye milima mpaka saizi. Sasa basi, swali langu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya sura ya 16 aya ya 89 kwamba Qur'ani haijaacha kitu, ni ubainisho wa kila kitu. Kwa mantiki hiyo ni dhahiri ya kwamba hata eneo na milima ambayo walikuwa wamefungiwa Yaajuj wa Maajuj imezungumzwa ndani ya Qur'an. Hata jiografia ya eneo lao imezungumzwa ndani ya Qur'an. Swali langu, hiyo milima ambayo wamefungiwa Yaajuj wa Maajuj iko wapi katika jiografia ya dunia ambayo leo tuko nayo mimi na wewe? Kwa sababu Qur'ani haijaacha kitu chochote. Swali langu, kama wamefungiwa bado, hiyo milima iko wapi? Hiyo milima iko wapi? Swali la kwanza. Swali la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza, amesema ya kwamba wale Yaajuj wa Maajuj baada ya kufunguliwa kutoka katika ile milima watapita katika Bukhairati Tabariyi au Sea of Galilee, watayakausha maji ya lile ziwa pale. Ndugu zangu mashekh na maulama, leo katika dunia tulionayo maji katika ile ziwa yamekaushwa tayari, yamepunguzwa tayari, mpaka mawe yanaonekana chini. Swali langu, nani kanywa yale maji ikiwa Yaajuj wa Maajuj bado wamefungwa? Nani kanywa yale maji? Natumai maswali haya yatapata majibu kutoka kwenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.